Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Mungu kwa zawadi ya Padre Kanisio. Basi tunaendelea kuungana na Padre Kanisio anapoendelea kumshukuru Mungu pamoja na familia kwa zawadi ya upadre, lakini pia yeye ameendelea kuwa zawadi katika parokia yetu, lakini pia zawadi kwa kanisa kwa ujumla. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa hayo. Basi linalofuata kwa sasa ni utambulisho. Tutawakaribisha mapadre waweze kujitambulisha, halafu nitamkaribisha tena Padre Kanisio ili basi aweze kuwatambulisha ndugu ambao wako hapa. Mapadre, ningeomba huko mmoja mmoja kwa kutumia maiki basi kusema neno.
Halo, halo. Mic test.
Halo, halo. Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Dennis Wigira, ni paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre James Ngonyani, ni paroko wa parokia ya Tabata Kisiwani.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Padre Dominic Mavula, mkurugenzi matangazo Radio Maria Tanzania.
Kristo. Naitwa Padre Moses Pius Mbilinyi, paroko msaidizi Mtakatifu Monica Matosa.
Na mimi Padre Nico Masamba, parokia ya Kijichi.
Asante mababa. Basi niwatambulishe mafrateli wetu. Tusimame kwa pamoja na wale ndugu zetu wa malezi, kwa pamoja tusimame. Sawa, basi baada ya kutambulisha mafrateli wetu, basi namkaribisha Padre Kanisio aweze kutambulisha ndugu. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Samahani Baba Kanisio, kuna mapadi wengine hawajajitambulisha huko. Basi na mimi napenda kuchukua nafasi hii kuomba mapadi ambao hawajajitambulisha wajitambulishe. Hii shughuli sio yenu peke yenu, kuna wengine tumetoka mbali hatuwajui.
Kristo tumaini letu. Kwa wageni wetu, mimi naitwa Padri Danipaso Bitegeko, paroko msaidizi parokia hii ya Familia Takatifu Mburahati.
Baba ametukumbusha hapo, basi na mimi naitwa Padre Vitalis Kasembo na hudumu hapa pamoja na mwenzangu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi Padre Kanisio. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesogea hapa mbele ili niwaone watu vizuri. Basi nianze utambulisho wa ndugu.
Niwaombe mama wakubwa wote wakiongozwa na mama jirani msimame muwapungie watu mkono. Mama wakubwa wote mliopo humu ndani. Asante. Niwanyanyue basi mama wadogo wote walioko humu ndani wakiongozwa na mama mdogo Pamela na Doro, msimame muwapungie watu mikono. Niwasimamishe basi wajomba zangu wote ambao wako hapa, naomba msimame. Niwatambulishe pia dada zangu ambao wako hapa, naomba wasimame. Niwatambulishe pia wanangu, watoto wa dada zangu na kaka zangu wote waliokuwepo hapa wakiongozwa na Debora, msimame, na kina Jose. Kuna ndugu nimemsahau, nimemwacha? Haya, nikikumbuka ile kuna utambulisho mwingine kule ukumbini. Kwa hiyo hapa tu huu wa mwanzo, waliosahaulika tutawakumbuka kule. Niwatambulishe pia masista ambao wameunganika pamoja nasi, kina sista wa Mama Teresa, naomba msimame, pamoja na masista wa Luhanga, naomba msimame, mwapungie watu mkono. Asanteni. Niwatambulishe watu kutoka parokia ya Msongola wakiongozwa na mwenyekiti Mama Anastasia. Popote na timu yako mlipo, msimame mpunge mkono. Niwatambulishe makatekista kutoka parokia ya Msongola na Mvuti, kama wamefika hapa wasimame wapungie watu mkono. Wametoka mbali sana, Chanika huko, wamefunga safari na tiketi wamekata. Niwatambulishe pia wanaparokia kutoka Nzasa wakiongozwa na Bishanga, Iwe Bishanga. Asanteni. Niwatambulishe pia makatekista kutoka parokia ya Wazo Hill, Filipo na Kasonso, popote mlipo msimame. Lakini pia niwatambulishe wanaparokia wengine wa Wazo Hill. Naona pale Mama Kasese na Mama Nachenga, popote mlipo msimame mwapungie watu mkono. Asante. Niwatambulishe pia vijana pamoja na katekista kutoka parokia ya Chang'ombe wakiongozwa na Dani Ndile, popote mlipo msimame mwapungie watu mikono. Niwatambulishe wanajumuiya wanaparokia wa Mburahati, popote mlipo kwa umoja wenu simameni mtupungie mikono. Na basi nichukue nafasi hii kuwatambulisha wanakwaya kwa umoja wenu na kwa kupendeza kwenu, basi msimame, basi mgeukie watu kule wawaone. Sasa huu nafasi ya mwisho ya utambulisho ni mnyanyue sasa mama, nimekuja hapa, basi njoo tupige picha hapa ili wakuone vizuri. Sogea hapa tupige picha.
Nani kama mama? Mama, hebu njoo, mama njoo, mama njoo. Karibu mama. Wageukie waamini. Jamani, nilikuwa najiuliza kama dadake. Lakini kumbe ni mama yake, eh? Mama yetu, ulifanyaje fanyaje mtoto akafikia hatua hii mwenzetu? Tueleze. Maana wenzio tunataka watoto wetu wawe hata makatekista inashindikana. Ulifanyaje mama yetu?
Hakuna nilichofanya, ni sala tu.
Mama anakuambia ni sala tu. Aise, safi kabisa. Tunakushukuru kwa kumlea. Sasa ni padri wetu John Kanisio. Mungu akubariki sana, endelea kumsindikiza na ni sala tu. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante. Nilisahau watu muhimu sana wa seminari, wanadarasa wangu niliosoma nao Visiga na wengine niliowatangulia, Erasto Mwingila, Aloisi pamoja na Ivin Mwaliambi pamoja na kijana wangu hapa Wajugo Daniel Lingwentu. Msimame mwapungie watu mikono, wa seminaristi wote tuliosoma Visiga. Asanteni. Basi mwisho kabisa nipende kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia shukrani kwa uwepo wenu kuja kunisindikiza kumshukuru Mungu katika adhimisho la misa hii takatifu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia nimshukuru Baba Paroko pamoja na Baba Masamba mhubiri wangu na mapadri wote ambao wamefika kwa ajili ya kunisindikiza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upadre. Basi Mungu azidi kuwabariki na kuwaneemeshea zaidi na zaidi. Leo hatuongei maneno mengi, leo ni sherehe, sio semina. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Makofi kwake tafadhali.
Samahani, kuna tangazo moja wanafamilia waliomba baada ya misa kwenda kwenye nyumba ya furaha na amani kutembea na kuangalia huko na wale wageni. Basi masista, kama muda utaruhusu, naomba basi tuwapokee kule familia pamoja na wageni wengine. Asante. Tusimame. Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Mtakatifu mama wa Mungu na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Yohane Paulo wa pili msimamizi wangu na ya watakatifu wote wa Mungu na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.